Ilikuwa traditional ways of marketing. Japo ilikuwa ni digital lakini ni traditional. Sasa hivi tunakuja kwenye ile virtual marketplace. Virtual marketplace ubaya wake kwanza tupo wengi. Hilo la kwanza lijue. Kwa hiyo tunapokuwa wengi lazima wewe uje na upekee, na upekee unaokuja nao sio ule uliozoeleka, upya. Lakini namba mbili, wakati unakuja kwenye hii biashara huku ndani, usifanye yale unaohisi wewe ni sawa. Unajua wafanyabiashara wengi kama wanasikiliza hapa wanielewe. Usiposti kitu kwa sababu unapenda nikiposti hivi au kwa sababu akaunti yangu itakuwa safi au akaunti yangu itaonekana. No, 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 no. Wakati unafungua akaunti ya biashara, ile akaunti sio yako tena, ni ya wale unaowapostia. Je, wale unaowapostia wanaridhia hizo content unazoziweka?
Okay.
Wana enjoy, wana engage. Mind you, Instagram wanatengenezaga content ambazo ikipata engagement kubwa wanachukua na nyingine wanaonyesha watu. Ikiwa ipati engagement wanazificha zote, inaitwa shadow banning. Shadow banning maana yake ni kwamba ukiona akaunti yako haina engagement, hauwezi kufikia mtu hata mmoja kwenye content yote. Kwa hiyo lazima ujue namna ya kutengeneza engagement kwenye akaunti yako ili uweze kufikia watu wengi. Kwa hiyo wakati unaingia mtandaoni, cha kwanza kabisa mimi naweza nikamshauri mtu hata kama bila mafunzo wala chochote, jitahidi uwe realistic. Usifeki feki mambo, usitungetunge, usimwige mtu yeyote. Fanya wewe unavyoona ni sawa. Lakini pia jitahidi ushow more, tengeneza more videos. Mitandao mingi sasa hivi inabadilika inaenda kwenye video. TikTok, YouTube, Instagram, Twitter, yote inakuwa video. Ukiangalia Twitter sasa hivi wanalipa watu kwenye video. Instagram wanatengeneza more reels. Kwa hiyo tengeneza more videos, lakini ili kuwatoa watu mashaka, onyesha sura yako. Ukionyesha sura yako, watu wanatoa mashaka, wanajua wanadili na nani, wewe una uzoefu gani, na kupitia content zako wanajifunza vitu gani. Kwa hiyo show more videos, lakini pia onyesha sura yako, lakini pia kuwa more realistic. Usitengeneze zile content za kujibalance balance, hapana. Kama wewe mwenyewe unapenda kuvaa, onyesha na watu wanaovaa. Kama wewe mwenyewe unapenda kupika, onyesha watu wanapika. Watu wanaunganisha maisha yao, changamoto zao na content zako, wanapata sababu au thamani ya kitu unachokiuza.